Pride.
Habari zenu. Kwanza nawashukuru sana kwa kuja kwa haraka, kwa sababu tumepata jambo hili ambalo tuliona pia tulifanyie kazi kwa haraka kidogo. Mbele yenu hapa ni familia ambayo kutokana na ukweli kwamba mtoto wao mwanafunzi alipatwa na madhila ya kufanyiwa unajisi, na anayetuhumiwa kumfanyia huo unajisi ni mwalimu ambaye alitajwa kuwa mwalimu wa shule ya Makurumla ambaye hivi sasa yuko nje kwa dhamana kwa mujibu wa taarifa tulizonazo. Lakini kitu kikubwa sana kilichotusikitisha Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake ambao tunatetea haki za wanawake, wasichana na watoto ni kuwa tumepata taarifa ya kwamba wenzetu ambao tunadhani wangekuwa msaada mkubwa kwa ajili ya kuondoa haya madhila, haya matatizo na kuweza kuweka jamii hasa ya walimu kuwa katika utendaji kazi ambao ni wa maadili, ameingilia na kuanza kuwaomba familia wayamalize kifamilia kwa sababu ya shida mbalimbali ambazo anazo. Na ushahidi huo tulionao, kama unaweza kusikika,
Habari bwana.
Salama, habari za leo?
huyo ndio anayesikika hapo.
Salama tu, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Unaongea na mwenyekiti wa chama cha walimu
Mhm.
wilaya ya Ubungo.
Ndio,
Jana nilifika hapo kwenu ili kuona maendeleo yakoje, na sababu yule bwana ni mtumishi wa umma.
ndio, ndio,
Jambo lote linapotokea kwenye utumishi wa umma, sisi ndio kazi yetu kufuatilia, kujua mwenendo wao, taratibu ukoje, na kama kuna jambo lolote lile linaloendelea, ili sisi tuwe na taarifa na kwa maana ya mtumishi.
ndio. Mm,
Jana
mm,
nikafika mpaka kwako,
ndio,
nikamkuta mzee pale na mama,
mm,
sema haupo, uko hospitali unauguza.
ndio,
Basi nikasema basi nitarudi kesho.
mm,
Sasa mazingira tumeanza kwa mjumbe
mm,
ili walau tuweze kupata ABCD kutoka kwako mwenyewe.
mm,
Tuone sasa, tukae tuone sasa namna gani tunaweza tukaendesha hili gurudumu.
mhm. Aha.
Kwa sababu yule alikuwa amewekwa pale pale kwa Magufuli, kwa hiyo amepelekwa Gogoni.
Kwa hiyo yupo Gogoni.
Yupo Gogoni, alihamishwa jana.
Eh, aha,
Na mimi taarifa nilipata jana hiyo hiyo.
ndio,
Nilipofika pale kwa Magufuli akasema hapa ni kituo kidogo, kwa hiyo lazima uende kituo kikubwa kwa ajili ya upelelezi zaidi.
mhm, ndio, ndio,
Kwa hiyo akawa ameenda kule kwa na mimi pia nikaenda nikakutana na yule askari mpelelezi wa hiyo kesi, akasema bado ndo amepata hiyo faili, kwa hiyo kuna vitu atazihitaji kwa ajili ya kufanya mahojiano tena upya.
mhm, ndio,
Basi hamna shida.
mm,
Sasa nikampata yule kijana kuanza kumuuliza, bwana wewe kwenu wapi? Ndo akanielekeza hiyo tukio umefanya wapi?
mhm,
Sasa ikawa kwa sababu haya mazingira nilikuwa siyajui, nikamwambia hebu wewe nielekeze kwanza, ili mimi nitafika kwenye eneo la tukio ili nione hayo mazingira.
mm, mhm, mhm,
Unaona, baadaye bahati nzuri nikatafuta namba ya babake mdogo.
aha,
Babake mdogo akaniambia yuko njiani anakuja.
aha.
Alikuwa amesafiri kwa Morogoro, baadaye kweli akaja.
Wale ambao mmesikia. Lakini hicho hasa ndio kitu ambacho kimetufanya sisi Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA pamoja na Kituo cha Usuluhishi ambao ni shirika lililoko hapa linaloshughulika na masuala ya kushauri, kutoa ushauri wa kisaikolojia lakini pia na ushauri wa kisheria, kuweza kuwaita waandishi wa habari kwamba tuweze kupaza sauti. Tunamsikia kabisa anasema kwamba wanafanya hivyo na kesi hizo ziko nyingi, hata jana yake alikuwa na kesi nyingine, kwamba mnapotuuliza kwamba kwa nini TAMWA mnashindwa nani, tangu mmeanza kufanya kazi kesi hizi zinaongezeka, kumbe wapo watu ambao wanazimaliza kimuhali, na wanapomaliza kimuhali tena itaendelea kuongezeka siku hata siku.
Kwa hiyo hiyo hasa ilikuwa ndio swala la kuweza kuwaiteni hapa, na tunaweza kuwapatia hii clips kwa sababu ina ushahidi wote wewe mwenyewe anapozungumza, na hata mtakapoendelea kumtafuta ama kuwatafuta wakuu wake kwa ajili ya kuweza kulimaliza. Lakini pembeni yangu yuko bibi ambaye anakaa na binti huyu. Kwa mujibu wa maelezo yake alituambia kwamba ni binti ambaye amekuwa akimlea na kwake ni mjukuu yatima. Ehe, kwa hiyo ataweza kuzungumza na kisha mjomba na kisha atazungumza na mwenzetu dada Gladness, mnamfahamu, wa kituo cha usuluhishi, ambao wao hasa watatuambia watafanya nini kwa ajili ya binti pia na mengine atakayokuwa nayo. Karibu dada, alafu nitamalizia.
Tukijieleza ni watu ambao ni wengi, wengine wananipigia simu wanasema mimi kaka, wengine wanasema wanakuja pale wananitafuta, wananikuta sipo, wanaendelea kunitafuta kwa ajili. Sasa mimi nikasema sielewi wananitafuta kwa ajili gani? Sasa mimi ninakuwa na hofu kama mimi ndo nimefanyiwa kitendo kibaya. Kwa nini kila mtu anipigie simu aniambie tukae tuyaongee? Kwa kweli hicho kitu mimi ndo maana nikasema hapana. Mimi ni kama mwanamke, ni mlezi, nalea mtoto yatima. Mimi mwenyewe sina, yani kusema labda na mume nimeolewa, sina. Mimi namlea mtoto yule kwa shida, mtu anakuja anamharibia maisha. Mtoto ambapo alikuwa na ndoto, sizielewa alikuwa na ndoto gani.
Pengine utuambie kwanza ilikuwaje, waandishi watapenda kujua ilikuwaje.
Aha, huyu binti nilimtuma saa 12 aende dukani. Alipoenda dukani walikuwa wawili, mtu na mdogo wake. Alipoenda dukani, aliporudi akarudi mmoja, kwa pasipo kujua mimi kama kuna mmoja kabaki, kwa sababu wana kawaida ukimtuma mmoja lazima wataenda wote. Waliporudi nikajua mwenzie labda atakuwa yuko kule, kwa sababu mimi nilikuwepo jikoni, najua labda yuko kule sebuleni. Baada ya muda hawana kawaida, wanakuja wanakuzunguka hapa, wanaondoka, wanarudi. Baada ya muda nauliza, we mbona mwenzio yuko wapi? Mwenzie ndo anaeleza, ambaye ni anaitwa Sada, anasema kwamba mwenzangu katumwa na ticha ambaye huyu anaitwa Heli Shayo.
Majina ya mtoto tusiyataje. Naomba ueleze, watoto waache tu.
Aha. Aha. Baada akasema kwamba kuna mwenzangu katumwa na ticha kwenda kumnunulia sigara. Sasa mimi nikasema kuanzia saa 12 mpaka saa hizi saa 2. Kwa hiyo nilipata off. Nikasema hapana, mtoto hana kawaida yeye. Amechelewa dakika 5 10 amesharudi. Leo kuanzia saa 12 mpaka saa 2. Mtoto mdogo huyu. Hapana, nikapata hofu mimi nikatoka, nikaanza kwenda kutafuta, nikaenda kwa jirani yangu ili kupata msaada. Akastuka na yeye, tukazunguka pale. Baadaye niseme nirudi nyumbani tukapate ushauri mwingine, tunafanyaje sasa, tuende wapi? Narudi nyumbani nakuta yule mtoto analia, amekalishwa chini pale na bibi yake mdogo. Anaambia dada, njoo angalie mtoto analia. Namuuliza nini? Sema mbona unalia kitu gani? Ndo anaanza kueleza kwamba mimi nilimtuma dukani kwenda kununua sigara, fulani akanishika, kanidaka, kanikaba, kaniziba mdomo, kaniburuza, kanipeleka kule. Wapi? Kule wapi? Sema sasa kupeleka wapi? Kanipeleka kule, kafanya nini? Kanifanya vibaya. Aisee, ndio hivyo. Basi tukabidi sasa tuchukuzane hapo, muite mjumbe. Awamu ya kwanza nikasema toe ushahidi kwa mjumbe. Mjumbe akaja akasema mtuhumiwa yuko wapi? Tukasema mtuhumiwa hapa mara hivi kakimbia. Si tukafuata utaratibu wa kwenda polisi. Tukapata pale fomu, tukaenda hospitali, kupata vipimo, daktari alithibitisha, tukiwepo na mimi, ananiambia hapa mama, umeona kuna kitu hiki, umekiona hiki, umekiona, ndio. Basi ndio hicho kilichotokea.
Karibu.
Haya, twende tena, ilikuwa tarehe ngapi?
Ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 8.
Mhm.
Nilitumwa dukani mimi pamoja na mwenzangu. Tulipoenda dukani, kipindi unarudi, ticha akaniita. Akaniambia nenda kanunulie sigara.
Nikaenda. Nilivyomnunulia kipindi nampa, akanishika mkono na kunikaba na kuniziba mdomo. Alivyoniziba mdomo, akanivuta na kunipeleka sehemu ambayo kuna chumba hakijaishi. Alivyonipeleka kule, akaanza kunishikashika. Mimi nikamwambia niache, akawa ananipiga. Akanipiga hadi akawa ananipiga ngumi za ubavuni mpaka nikawa naumwa ubavu. Amenipiga ngumi, mwisho wake mimi nikawa najaribu kushindana naye lakini sikumuweza kwa sababu yeye ni mkubwa sana. Mwisho wake akanidondosha chini na akanifanyia kile kitendo
Na ilikuwa ni mara ya kwanza au alishai kukutafuta tena?
kwa mara ya kwanza.
Mm.
Ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Mm. Na baada ya hapo umeweza kuendelea na shule?
Sikuweza kuendelea na shule kwa sababu naogopa nikienda shule naona labda watanipata huko shule kwa sababu si amekamatwa.
Mm.
Naona labda ndugu zake watanipata shule, wanaweza wakanifanyia kitendo kibaya ili kupoteza ushahidi. Na pia naogopa kwa sababu gani? Nikienda shule wanafunzi wenzangu wanaweza wakajua na wakaanza kunicheka.
Mm. Sawa, kuna mtu ana swali?
Huu tena nafikiri tumemsikia mama alivyozungumza, na hii familia wamejitokeza. Naweza kusema familia nyingi tu zinapitia katika madhila kama haya tuliyoyasikia, lakini wanaojitokeza ni wachache. Inawezekana wengine wanashindwa kwa sababu ya miundombinu ilivyo. Kama mlivyosikia kuna wanaofuatilia wengi, kwa hiyo wengine wanashindwa katikati, akishapewa kitu kidogo anaacha, lakini mwathirika anakuwa bado ameathirika kama tunavyoona. Maana yake ni kwanza ni binti mkubwa ambaye anajielewa, na ndio maana amejua kile kitu ni kibaya, lakini ameweza kusema. Hii pia ni jitihada ambayo tunajitahidi kufanya sisi kama kituo cha usuluhishi Crisis Resolving Center, kutoa elimu kwa kutumia njia ya vyombo vya habari, lakini pia tunapenda kwenda kwenye mashule kwenda kutoa hii elimu. Na sasa hivi tunavyoenda katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, lazima huwa tunaenda kwenye mashule mawili matatu angalau kutoa hii elimu, lakini tunaamini kwa kupitia redio anasikia. Na tatizo kama hili ni lazima upite polisi na ni lazima uende hospitali ili kupata ushahidi kamili. Na sasa hivi imerahisishwa, kuna hiyo form namba 3 ya polisi ambayo ilikuwa inapatikana polisi tu, lakini sasa hivi kuna vituo vya hospitali ambavyo na hasa hivi vya serikali wanatakiwa kuwa nazo. Labda nitoe wito kwa sababu habari hii itasikika pia. Vituo vya afya wanapaswa kuwa na hizi form namba 3 ili kumsaidia mwathirika au mhanga anapofika apate huduma mara moja. Na hii form inakuwa ni ushahidi kule polisi. Lakini sasa hivi pia tuna sheria inayotumiwa inaitwa Penal Code chapter 16, imerahisisha pia hata kama ushahidi utaharibiwa katika hii form, kwa sababu kama unavyoona aliyekuwa anazungumza ni mfanyakazi wa umma amezungumza mwenyewe. Sasa wafanyakazi wa umma wanaoharibu hizi kesi wako wengi tu huko kwenye vituo vya afya, vituo vya polisi, mpaka inapofika mahakamani kunaweza kuwa na vitu vikaharibiwa. Zamani ushahidi mkubwa ulikuwa unaangaliwa katika hii form namba 3, lakini sasa hivi pia ninaamini mahakimu wameweza kupitishwa katika mafunzo mbalimbali na kuwapa nafasi ya kuangalia hata mazingira yalikuwaje. Sio lazima upate kwenye ile form ya polisi namba 3, lakini kwa mazingira ya ushahidi wa majirani na kadhalika, wakapata kujua kwamba hichi kitu kimefanyika na mtu apewe adhabu. Lakini kama tulivyomsikia yule huyo mtumishi wa umma ameeleza kwamba mashauri wanayo mengi sana katika sekta yao hasa ya walimu. Wengi sana vijana, tena ametaja vijana wa kiume. Ni kweli sasa hivi naenda kwenye mashule walimu ni vijana wadogo ambao sisi tunasema labda wamepata ajira vizuri, lakini kuna kitu bado hakijakaa sawa. Labda huko vyuoni kuwe na elimu zaidi ya kuwapanua akili zao au vijana, lakini pia wanavyoenda kwenye mashule na kukuta vijana wadogo, ina maana inawezekana kabisa, mimi nina uhakika huyu aliyefanya kitendo hichi ambacho leo tumekutanika hapa, hiki sio mara yake ya kwanza. Hii Sasa hivi ndio zile wanavyosema sijui 40 zake au sijui ndio amekutwa kwenye 18, ndio hapo leo ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo mimi nataka tushirikiane, tuhakikishe huyu mtuhumiwa anapata stahiki yake. Kama ni miaka hiyo 30, huyo mkuu wake ajue, waweke sasa mikakati ya kuwaweka sawa hawa vijana ambao rika linalojisahau. Sisi tutafanya msaada wa kutoa ushauri unasihi. Lazima tumsaidie binti kisaikolojia ili aweze kurudi katika fahamu zake vizuri na aweze kuendelea na masomo yake na aweze kutimiza ndoto zake kama bibi alivyokuwa ameshauri na kusema. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tukishirikiana tunaweza. Tunayo mahakama ambayo ni ya kifamilia sasa hivi. Kama unapatwa na tatizo lolote, unaweza kwenda moja kwa moja ni Temeke. Pale iko mahakama ya mwanzo mpaka ya rufaa kwa mashauri kama haya. Kwa sababu hili pia ni kosa la jinai na tunazo mahakama. Hiyo ni juhudi iliyofanywa na serikali yetu ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Wamefanya jitihada, tumepata tunaita family court iko hapo, na tunaamini kila mkoa zitaendelea ili kusaidia waathirika. Nataka tu kusema yako mashauri mengi sana kama haya yanamalizwa chini kwa chini kama tulivyosikia kutoka kwa huyo aliyejiita ni mtumishi wa umma, lakini pia hao ndio wanaosababisha haya mambo yaendelee, kwa sababu wanajua yatasuluhishwa, ataendelea na kazi yake, lakini pia ataendelea kuwa kwenye jamii na kutesa jamii kama hivi. Mimi naita kuitesa kwa sababu mpaka sasa hivi hata bibi pia kulala kwake ni kwa shida, ndugu zake pia hivyo hivyo, mjomba wake pia, yani hawako vizuri. Lakini mimi natumai ili mradi wameshafika kwenye hatua kama hizi, basi litakaa vizuri na tunatumaini hata binti yetu atakuwa vizuri, atakaa tu vizuri. Naomba niishie hapo, kama kutakuwa na maswali pia mtauliza. Asante.
Asante Bagladi. Kwanza kabla nikushukuru sana kwa.
Asante. Sisi Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania, shirika ambalo tunafanya utetezi wa haki za wanawake, wasichana na watoto, tunalikemea hili kwa sauti kubwa, na ndio sababu tumeamua kuviita vyombo vya habari baada ya kupata sauti hii ya huyu Bwana Haule Sostenes ambaye amejitanabaisha kabisa ya kwamba amekuwa akishughulika kumaliza kesi hizi kwa kifamilia, kesi ambazo kwa mujibu wa kisheria zinatakiwa kufata utaratibu kwenda mahakamani na kisha wale watuhumiwa kupata haki yao kutokana na kosa lao walilolifanya. Lakini pia katika huu msimamo tunaona kwamba haya ndiyo majibu ya kile ambacho tumekuwa tukikiona katika tafiti zetu nyingi, ya kwamba ukatili unazidi kuongezeka, unajisi wa watoto shuleni, unajisi wa watoto mitaani, ni kwa sababu ya watu wachache ambao wanawasaidia kuwatetea. Hivyo wale watuhumiwa wanaendelea kukaa mtaani na wanaendelea kuishi maisha ambayo wanaweza wakafanya unajisi na kuendelea na kazi zao na maisha yao kama kawaida. Kwa hiyo kwanza tunakemea kabisa kabisa watu ambao wanatetea kesi hizi, ambao wanaona ya kwamba yule mtuhumiwa amefanya jambo jema na jambo ambalo linamstahilisha kuendelea kukaa katika jamii. Lakini tunaziasa pia familia kuchukua mfano huu ya kwamba kwanza, kutokana na kuendelea kwa sayansi na teknolojia, hata na wao wenyewe wanaweza kupata sauti na ushahidi ambao unaweza kuwafikisha watu kama hao mahakamani, nao pia, yani kuingia katika kesi ambayo ni ya watu wengine, ili haki pia iweze kupatikana. Kwa hiyo tunaipongeza familia hii kwa kuweza kuchukua hatua na kuweza kuja hapa katika ofisi zetu kuweza kuomba msaada wa kufikishwa sauti zao katika vyombo vya habari ili kesi yao iweze kupatiwa haki na mtoto aweze kuishi maisha ambayo ya kufikia ndoto yake tena.
Na tunashukuru kwa waandishi wa habari ambao mmekuwa mkizipaza hizi sauti, na hata tulivyowapigia simu kwa mara moja tu kwa haraka mmeweza kutokea ili kuweza kupata majibu ya kile ambacho sote tumekuwa tukijiuliza, ni kwa nini kesi za namna hii kila mwaka zinaongezeka, polisi zinaongezeka, mahakamani zinapotea nyingine njiani. Kumbe ni kwa hili linalotokea katika jamii ndilo ambalo linapoteza kesi hizi kuweza kufika katika mahakama na kutolewa hukumu ambayo inastahiki. Niwashukuruni sana, na kama mna maswali pengine ya ziada basi mnaweza kutuuliza na kisha tuweze kumaliza suala hili.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.